E bwana, mambo vipi? Karibu katika Campus Connect, sehemu muhimu na sahihi ambapo nakutanisha na vijana mbalimbali kutoka vyuo vikuu nchini Tanzania ambao mbali na masomo lakini pia wanajishughulisha na vitu vya ziada ili waweze kujitengenezea future yao. Wao wanasema kwao hakuna kusubiri. Jina langu ni Wilson Malima ambaye nitakupeleka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtazamaji wa Campus Connect, kama nilivyokuambia kwamba nakutanisha na wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali, na hapa nipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya sayansi ya jamii, na hapa naenda kukutana na kiongozi wa ndaki hiyo. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, habari.
Salama. Jina lako ni nani na majukumu yako ni yapi katika ndaki hii ya sayansi ya jamii?
Kwa majina naitwa Tobias Clinton, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu sociology, lakini pia ni katibu ama general secretary wa serikali ya wanafunzi ndaki ya sayansi ya jamii Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama katibu nazo majukumu mengi, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhusiano wa karibu kati ya wanafunzi na college. Kwa hiyo mimi nachukua taarifa za wanafunzi na zipeleka college, na kama kuna chochote college natakiwa napewa na college na napeleka kwa wanafunzi. Kwa taarifa za muhimu za college ambazo wanafunzi wanapaswa kuzijua zinanifikia kwanza pamoja na mwenyekiti wangu nazipeleka kwa wanafunzi. Lakini pia napokea changamoto na mimi ndo wanafunzi wananitambua kama kiongozi wao. Kwa changamoto zao wananiletea mimi nazipeleka college ama utawala.
Naam, asante sana kiongozi wa Daruso ndaki ya sayansi ya jamii. Huyo ni kiongozi wa Daruso ndaki ya sayansi ya jamii. Na hapa twende moja kwa moja katika 101 ambapo nimekuandalia mgeni mwenye kitu cha tofauti, lakini pia ni mwanafunzi anaendelea na masomo, yeye anajishughulisha na muziki. Tafadhali usiondoke.
Kama bahati sandakalawe nimeipata kwako baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you baby. Mi mti mwema nipigwe mawe sababu yako baby. Wapinzani wananichora, hata mi naona umenipata, nimekwisha, hakuna utata wa kubisha. Uje tukwe mapipa, tule bata delisha, haina majoto haina ukule mafoto kiaina, nikuvishe pete faina, baby we wa moto wa moto. You're so hot, you're so hot.
Na mtazamaji, karibu tena katika wasaa wa 101 ambapo tumetoka kufahamu zaidi, na hapa nitaenda kukutanisha na mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya sayansi ya jamii ambaye anajishughulisha na kitu cha tofauti mbali na masomo yake. Nitaomba ajitambulishe na atuambie anafanya nini zaidi. Kaka, mambo vipi?
Safi sana. Kwa jina naitwa Mushule Ali Abdullah, ya mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa tatu, nasoma uchumi na pia ni msanii wa mziki wa kizazi kipya ambaye kwa sasa nimefocus yani katika kufanya nani za nini songs tofauti, nafanya nini covers za nyimbo tofauti kwa ajili ya kutengeneza platform ili watu waweze kunipokea katika project zangu binafsi ambazo zitakazokuwa zinatoka mbeleni.
Naam, vizuri Mshule.
Yeah.
Kwa nini mziki na si kitu kingine?
Mziki actually ni kitu ambacho nachopenda sana tangu nipo mdogo.
Ndio.
Nahisi ni kitu ambacho kilikuwepo ndani yangu. Kwa hiyo ikafika muda nikataka jamii ifahamu kwamba nina kipaji.
Ndio.
Yeah.
Je, unawezaje kumudu ratiba zako kufanya masuala ya mziki ukiwa bado uko shuleni na kuendelea na ratiba zako za darasani?
Kufanya mziki wakati nipo shule na bado nafuatilia ratiba zangu za darasani, nafikiri ni swala la kujigawa tu. Kuna kitu tunaita time management. Wakati wa studio, nakuwa studio, nafanya hizo covers na kurekodi nyimbo zangu binafsi. Wakati wa darasani, sikosi darasa, sikosi discussion.
Je, haupati changamoto yoyote katika kufanya mambo yako kishule na kimziki zaidi?
Changamoto sometimes zinakuwepo, kwa mfano labda kwenye maswala ya nini discussion, sometime discussion inakuwa labda kwenye mida ya saa 10 au saa 11, alafu unakuta muda huo umepigiwa simu, unaambiwa bwana njoo kuna Project tufanye, inabidi tufanye, inabidi tufanye. Kwa hiyo kuna mshikaji waga, yani namwambia we pitia pitia utakuja kunifundisha. Kwa hiyo washikaji zangu wananisupport sana. Wana support kitu ambacho nafanya.
Ndio. Je, labda chuo au mandaki yako inafahamu kwamba unafanya mziki na inakupatia support gani katika harakati zako?
Kiukweli ndaki yangu hawafahamu, lakini ni walimu wachache tu wa uchumi ndo wameshanikuta kwenye sehemu mbalimbali na perform na piga muziki live, ndo ambao wana support, lakini sio kivile, ila wanajua nini nafanya, but hatimaye nikifanikiwa kufika sehemu fulani, I believe support yao itakuwa kubwa zaidi.
Naam. Ndio. Sasa kutokana na hivyo, je, unaweza ukatuambia ni nani zaidi ambaye amekushawishi ama role model wako katika tasnia ya mziki? Wewe ni mwanafunzi msomi, nani role model wako? Labda utuambie, labda kuna mtu naye mtazamaji anataka ajiunge na tasnia ya mziki.
Kiukweli kwa sanaa yangu, katika watu ambao walioni inspire kufanya mziki, yani ni watu ambao wanaoimba. Alafu yani tangu zamani nilikuwa nikifuatilia yani hizi nani, yani zile za mbele, yani nyimbo za mbele. Ndio maana yani za mbele ni kama zile za Marekani, wasanii wa Marekani, ya wakina Craig David, akina Chris Brown, ya ndio maana hata katika style yangu mimi ya kuimba ni tofauti na wasanii wengine wa Bongo Flava.
Kusema mbele unamaanisha nini? Ah, Marekani. Ndio. Oh. Kwa hiyo ukatuambia kwamba role model wako ni Chris Brown.
Nina Watanzania na nina wa huku, nikutajie wa wapi?
Naomba unitajie wa Tanzania na wa huyo wa nje.
Watanzania ise, katika watu ambao wana talent ambao nawakubali, kuna Tommy Flavour, msanii wa Kings Music.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, he's my brother na the guy is talented. Kuna Mayunga, Mayunga he's also my brother.
Ndio.
Ni watu ambao yani wana vipaji, wana sauti, wanajua kutunga nyimbo. Yeah, hao ndo watu ambao nikiwasikiliza yani wananishawishi nipende kuendelea kuimba.
Na kwa nje.
Kwa nje ndo tunatizama kina Chris Brown, ya kina Craig David, hao Alsina, wasanii ambao wanaimba mziki wa kusikilizika R&B.
Na msule vizuri vizuri sana. Na hivi juzi kati wanafunzi mmekwenda likizo kutokana na hili janga la corona.
Yeah.
Je, katika uimbaji wako, je, imekuathiri vipi wewe?
Katika uimbaji wangu imeniathiri kwa sababu kuna sehemu tofauti tulikuwa tuna perform na washikaji zangu katika sherehe, harusi, kwa sababu sisi tunapiga live music. Yeah.
Ndio.
Nilipojifunza kupiga gitaa nilipokuwa chuo mwaka wa kwanza semester ya pili, nikakutana na watu walionifundisha zaidi kuhusu kazi ya kuperform live sehemu tofauti. Yeah, nikakutana na Charles Barton, nikakutana na Steve Acoustic, ndo tukawa tunafanya hizi mishemishe za kwenda kuperform live sehemu tofauti kwa makubaliano ya pesa, ambako tukienda kwenye sherehe tuna perform, yeah, then tukimaliza tunalipwa pesa, maisha ndo hivyo. Yani sanaa yangu mpaka sasa hivi katika sekta ya kuperform sehemu tofauti imenisaidia mimi kupata kipato kidogo, yani at least, yani kuto kutegemea sana nyumbani. Unajua sisi wanafunzi wa matumizi mengi.
Ndio. Na mpaka sasa hivi umeshafanya vibao vingapi vya muziki?
Nyimbo kama nyimbo ambazo nilizokuwa nimeachia official, YouTube ipo moja, but kama nilivyosema mwanzoni, sasa hivi nafanya covers tofauti. Nimefanya covers za Mbosso akanipost kwenye page yake Instagram.
Ndio.
Nimefanya cover ya Alikiba So Hot ikapostiwa kwenye page ya Kings Music.
Naam.
Marioo cover yake ya kuna song yake ya juzi imetoka juzi, Unanionea. Nimefanikiwa kumtafuta Marioo nikamtumia, akafanikiwa kunipost leo mchana.
Ndio.
Nimefurahi sana. Kwa hiyo naona kwamba this talent is going somewhere. Inanipa sana moyo.
Na unapata changamoto zipi katika uimbaji wako?
Changamoto sana sana nilizokuwa napata ni kupata studio ya kurekodi. Yeah, kwa sababu maproducer wengi wanaweka pesa mbele, sio kipaji kwanza, niweze kusema. But mkono mtupu haulambwi.
Kuna mtupu wa Urambo.
But nashukuru Mungu nimepata sehemu ambayo nafanya covers kwa ajili ya kujitengenezea platform ya kujulikana kwanza. Inaitwa Nyota Records.
Nyota Records.
Yeah.
Oh, vizuri sana. Na unamwambia nini kijana ambaye yuko nyumbani ama ni mwanafunzi mwenzio, labda pengine naye angetamani kuingia katika tasnia ya hii ya burudani, ungemwambia nini? Unamshauri nini? Je, kunalipa au?
Ushauri wa kwanza ni kujiamini kwenye jambo unalofanya, kwa sababu changamoto ni nyingi. Changamoto zingine unakutana nazo, yani kukatishwa tamaa, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kukwambia hiyo bwana wewe huwezi, hiyo wewe hautafika, watu wangapi hawajatoka. Lakini ukifanya kujiamini kwenye jambo lako unalofanya na ukamwomba na Mungu na ukawa yani upo sawa na kila mtu, mambo yako naamini yanaenda.
Naam, vizuri sana. Umesema ni mwimbaji, unaweza kutupatia kionjo hata kimoja mtazamaji aweze kusikia ni nini unafanya?
Okay, sawa. Nitaimba nyimbo ya Tommy Flavour kwa sababu ni mtu ambaye nampenda sana. Yeah. Hivi umeshushwa maana uko bie bomba, yeah. Na nimeshitushwa notamu peremende lonao au. Mapenzi kikubwa unayonipatia ni raha sana mama mama, leo nikifaa ibaki jirudia, li take over, li take over your mind now, nani impress, nanipa no stress, kukuvisha shela so kes, tumombe Mungu bless it.
Oh.
Oh baby you're my princess, yeah. I put your smile on your face, na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima. Omukwano go. Asante.
Basi basi basi, jamani watazamaji, kama mnavyoona sauti hiyo nzuri kutoka kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mwimbaji kama mnavyosikia sauti yake nzuri na kazi zake amekwisha kufanya. Je, mtu akitaka kukupata anafanyeje? Labda kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa majina yapi?
Okay. Ukitaka kunifollow Instagram napatikana kama Alionea, kwamba Allionare, Alionea.
Alionea
Yeah, Allionare.
katika mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, sio?
Yeah, of course.
Basi msiache kumfollow msanii wetu, anaimba vizuri na ana sauti nzuri kama mlivyoweza kushuhudia, ametoa kionjo hapa mtazamaji, na nimpongeze kwa sauti nzuri.
Yeah.
Na kufikia hapo ndo mwisho wa 101.
Nashukuru sana.
Nikusihi uendelee kuwa nasi katika Campus Forum Discussion, inakuja muda sio mfupi, tafadhali usiondoke. Bwana, karibu tena. Sasa ni wasaa wa Campus Forum Discussion. Nasalia hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nipo ndaki ya sayansi ya jamii ama kosi kama wenyewe wanavyoita. Na hapa nipo na majanangu, tunakwenda kujadili kuhusiana na mada inayoitwa je, corona imekuwa ni fursa ama ni janga? Nitaomba moja kwa moja wajitambulishe. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Gladness Maris Myango, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili ndaki ya sayansi ya jamii.
Kaka hapa.
Kwa majina naitwa Mathias Daniel, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma Bachelor of Arts in Economics.
Dada.
Naitwa Nusra Isa Hassani, nasoma mwaka wa pili, Bachelor of Social Work.
Majina naitwa Mkutano Masasila, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Bachelor of Social Work ndani ya course Social Science.
Naam, kama ulivyosikia majina yao wanafunzi hao kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na moja kwa moja tutakwenda kuwauliza maswali. Je, nyie kama nyie mnafahamu nini kuhusiana na corona au COVID-19 na mnajikinga kivipi? Nadhani tuanze na nani? Tuanze na kaka hapa.
Okay. Kwa kifupi, corona ninavyofahamu ni kwamba ni ugonjwa wa mapafu, homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona.
Naam.
Ya, na unapatikana kwa njia ya hewa, na vile virusi vinavyoingia ndani vinashambulia mapafu, ndio vinasababisha matatizo katika upumuaji sana sana. Ya, na pia kuna njia za kujikinga ambazo zimetolewa pia na Wizara ya Afya, imeweza kueleza umma kwamba ni pamoja na kutumia vitakasa mikono au sanitizers. Pia kuna kuvaa barakoa kwa ajili ya kujilinda kutokana na sababu kuwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi huwezi jua nani ambaye atakuwa na huo ugonjwa. Kwa hiyo ukivaa barakoa kidogo inakulinda usiweze kuvuta vile vimelea ambavyo viko angani. Pia.
Asante sana. Dada hapa, unaelewa nini kuhusiana na corona ama COVID-19?
Siko tofauti sana na Dani alichosema, ni kwamba ninavyojua mimi kuhusu korona ni homa kali ya mapafu ambayo Inasababishwa na virusi vya korona.
Ndio.
Hivi ndio ninavyoelewa kwa korona.
Naam, asante sana. Sasa je, ni fursa zipi ama ni hasara zipi unaweza ukazipata kuhusiana na hili janga la corona? Unatambua vipi fursa katika hili janga la corona ama ni hasara zipi? Sawa.
Nashukuru. Labda mtangazaji, naomba kwamba ni fursa zipi au ni changamoto zipi ambazo nimezipata kutokana na ugonjwa wa corona.
Ndio.
Kutokana na ugonjwa wa corona, kwanza naweza nikasema kuna changamoto ambazo tumezipata. Kama mnavyojua, watu tumeambiwa tukae ndani, na unapokaa ndani kuna vitu vingi ambavyo tumeshindwa kupata sisi kama wanafunzi. Tumeshindwa kupata zile basic needs baadhi, tunashindwa kufanya, tulikuwa hatuna shughuli zozote kama wanafunzi.
Naam.
Hizo ni moja ya negative side ambayo naweza nikazielezea. Lakini upande wa positive side ambayo naweza kuongelea kwamba corona imetoa fursa gani. Kiuhalisia mimi naweza nikasema kwamba corona imenisaidia kwanza kiakili. Mimi ni mwaka wa tatu sasa hivi. Kwa hiyo ilipokuja kutokea corona imenijenga kiakili kujua kwamba mimi nitakapotoka hapa chuo nikienda kwenye ninapoenda kuikuta jamii yangu nitaishi vipi. Kwa hiyo ni jaribio fupi ambalo nimelijaribia kwenye kipindi cha lockdown, nimejikuta sija associate na mazingira, nikahisi kama nimemaliza chuo.
Naam.
Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo nimeyakuta ni magumu, yamenifunza kwamba kumbe nikija kumaliza chuo kuna changamoto moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi ile sijaitumia kama changamoto, bali nimeitumia kama fursa. Nje ya hapo tena corona imenisaidia fursa mojawapo ambayo nimefanikiwa, nilikuwa na ndoto za kuweza kufungua NGO. Actually kipindi cha corona hiki nimehangaika sana kufuatilia usajili wizarani, kufanya hivi moja hivi, mpaka imefikia hatua nimekuja kufungua NGO yangu mimi kama. Kwa hiyo niweza nikasema corona nimeitumia kama fursa kwangu. Asante.
Naam, asante sana. Na je, swali jingine, unawezaje ukatambua changamoto, ukatambua fursa ndani ya changamoto? Yani unatumia mtazamo gani kutambua fursa ndani ya changamoto? Dada.
Kutokana na hii COVID-19 fursa zimepatikana kutokana na kwamba watu wamebuni njia tofauti za namna gani watatengeneza vitakasa mikono na watatengeneza hizi barakoa kwa ajili ya kuwasaidia watu kuendelea kujikinga na haya maambukizi. Hiyo imetumika kwao kama fursa ya kuweza kuwapatia wao kipato ambacho kimekuza kwa namna nyingine, imeongeza pato la taifa letu.
Lakini jamani, mnatumia sanitizer? Mnanawa mikono?
Sanitizer tunayo.
Yeah, tunatumia.
Tuna.
Basi mtazamaji wa Campus Connect, na kufikia hapo ndo mwisho wa Campus Connect, na hapa nilikuwa na majanangu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa nilikuwa na Gradi, nilikuwa na Daniel, nilikuwa na Nusrat, bila kumsahau Masasile. Nikukumbushe uweze kusubscribe katika YouTube channel ya Mlimani TV ili uweze kupata updates mbalimbali. Jina langu ni Wilson Malima, tafadhali mpaka wakati mwingine.
Takupenda, takulinda, mimi na wewe. Oh my baby, mama, mama, 'cause I got you. Takupenda, takulinda, mimi na wewe.